Leo ni siku ya tano ya semina yetu, na semina yetu ilikuwa inakwenda kwa kichwa cha ni mambo gani unatakiwa uyajue yatakayoweza kukusaidia kupokea majibu ya maombi yako kwa urahisi. Haleluya. Mambo gani uyajue yatakayokuwezesha wewe kupokea majibu ya maombi yako kwa nini? Kwa urahisi. Wengi wamekuwa wanaomba hawajibiwi, lakini sasa natamani ujue ni nini ambacho unatakiwa wewe ukifahamu kitakachokurahisishia wewe kupokea, sio kuomba. Please be careful. Kupokea majibu. Mungu anajua kwamba tunaomba, lakini Mungu akijibu maombi yake hayatufikii. Sasa ni kitu gani ambacho wewe unatakiwa ukifanye, ama ni kitu gani unatakiwa ujue kitakachokusaidia wewe kukurahisishia kupokea majibu ya maombi yako? Na leo tunaingia sehemu ya tano. Amen. Kwa wale wanaoandika, andika, andika, yajue maombi na namna ya uombaji wake. Kuna watu hawayajui maombi, wenyewe wanajua kuomba tu. Yajue maombi na namna ya uombaji wake. Amen. It's a very powerful sermon today. Very powerful. Lazima uyajue maombi. Amen. Nikikuuliza swali unaweza ukashindwa kunijibu. Maombi ambayo umekuwa wewe unayaomba ni aina gani ya maombi? Hello. Maombi ambayo wewe umekuwa unayaomba ni aina gani ya maombi? Je, unajua ni maombi aina gani? Wewe unaanza tu, Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru Bwana, asante kwa utukufu wako, nimekuja mbele zako Bwana, ninaomba Baba. Lelele. Kwa Mkristo anayetamani kupokea majibu ya maombi yake kwa urahisi, ni lazima ajue aina ya maombi na namna ya kuyaomba. Haleluya. Leo nataka nikufundishe aina za maombi na namna gani unaweza ukaomba maombi hayo na ukajibiwa. Wakristo hawazijui aina za maombi, lakini leo nataka nikuonyeshe tuna aina ngapi za maombi. Glory be to God. Hello. Hallelujah. Ziko aina nne za maombi. Hakuna zaidi ya hizo aina nne za maombi. Ziko nne tu. Maombi yote ambayo wewe huwa unayaomba yako ndani ya hizo aina nne za maombi. Are you hearing this? Hakuna zaidi ya hizi aina nne za maombi. Okay. Ukisoma kitabu cha Timotheo wa kwanza, kitabu cha Timotheo, lakini Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza.
Neno linasema, basi kabla ya mambo yote
Neno linasema, anasema basi kabla ya mambo yote nataka dua moja, mbili na sala, maombezi tatu, shukrani nne,
nataka dua na sala na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
zifanyike kwa ajili ya watu. Anasema nataka kwanza dua, pili sala, tatu maombezi, nne shukrani, zifanyike kwa ajili ya watu. Okay. Kwa hiyo kumbe katika aina hizi nne za maombi tulizo nazo, aina ya kwanza ya maombi ni nini? Dua. Ya pili sala, ya tatu maombezi, na ya nne shukrani. Aina hizi nne za maombi, maombi yoyote ambayo wewe unayaomba yako ndani ya aidha dua au sala au maombezi au shukrani. Hauwezi kutoka nje ya aina hizi nne za maombi. Hayako maombi yaliyo nje ya hizi aina nne: dua, sala, maombezi na shukrani. Haleluya. Kuna mtu anaanza kunielewa? Okay. Kwa maana hiyo, kama kuna hizi aina nne za maombi, Ni lazima wewe usijue hizi aina nne za maombi na namna ya kuziomba. Usipojua ni aina gani ya maombi unaomba, hautojibiwa kwa urahisi. Lazima unapokwenda mbele za Mungu kuomba, ujue kwamba ninakwenda mbele za Bwana kuomba, lakini aina ya maombi ni dua. Omba dua. Leo nakwenda mbele za Bwana kuomba. Aina gani ya maombi unaomba? Leo unakwenda kufanya sala. Nenda ukafanye sala. Leo unakwenda mbele za Mungu kuomba. Aina gani ya maombi unaomba? Leo unakwenda kwa Bwana kufanya maombezi. Nenda ukafanya maombezi. Unapokwenda mbele za Bwana kuomba, aina gani ya maombi unakwenda kuomba? Leo unakwenda mbele za Bwana kufanya shukrani. Haleluya. Aina zote za maombi hizi nne, haujawahi wewe kutoka nje ya hizi aina nne za maombi. Lakini kwa sababu haujui hii ni aina gani ya maombi ninayoiomba. Amen. Na usipojua hii ni aina gani ya maombi ninayoiomba, hautapata majibu ya maombi yako. Haleluya. Haleluya. Lakini kitabu cha Timotheo, aliyeandika Timotheo ni nani? Paulo. Paulo alipomwandikia Timotheo wa kwanza ule mlango wa pili mstari wa kwanza anasema basi nataka. Lakini Paulo anataka nini? Anataka Timotheo afanye kwanza dua, pili sala, tatu maombezi, nne afanye shukrani kwa ajili ya watu wote. Hizi ndio aina za maombi ambazo zinatakiwa ziombwe. Oh, come on somebody. Kuna mtu ananielewa? I want to hear your big amen. Hallelujah. Kwa hiyo lazima ujue kwamba hii aina ya maombi inayokwenda mbele za Bwana hii ni dua. Kwa hiyo nenda kaombe dua, usichanganye dua na sala, usichanganye dua na shukrani, usichanganye dua na maombezi. No, no, no. Unapoenda mbele za Bwana you need to be uniform. Lazima ujue kwamba nakiomba hiki. Hallelujah. Ngoja nikwambie kitu. Hivi ukichukua mchele ukaweka mahindi ndani, ukachanganya na maharage, ukaenda ukapika, kinatokea nini? Utahitaji huo msosi? Mseto. Utahitaji machakula. Dokta anasema machakula. Anyway, basi ngoja tuite mkorogo. Kwa sababu umevurugwa tu. Sasa unapokwenda mbele za Bwana kwa ajili ya maombi, angalia unaenda kitu gani unapika? Unapika dua, unapika sala, unapika maombezi au unapika shukrani. Usipojua ni nini unaomba mbele za Bwana, huwezi kupokea. Haleluya. Hauwezi wewe kuwa dereva ukaenda kuomba kazi ya kuwa mwalimu wa shule ya msingi, you are a driver. Sasa huwezi kwenda mbele za Mungu ukaomba kitu ambacho ukijui. Okay? Wengi tumekuwa tunaenda mbele za Mungu kuomba mahitaji yetu. Wengi hawaendi mbele za Mungu kuomba maombezi ya shukrani. Amen. Na kwenye maombi ya shukrani Mungu ametufundisha, anasema shukuruni kwa kila nini? Maana yake kuna hayo maombi ya kushukuru kwa kila jambo. Hivi unajua kuna watu wanaweza kuona kichaa, babako kafa, sasa baba ninakushukuru. Asante Mungu kwa ajili ya kifo cha huyu mzee. Roho Mtakatifu tunasema asante mbele zako. Tunajua Bwana kazi yako haina makosa. Tunakushukuru wewe Jehova. Watu walikuwa wanasema, yaani wanashukuru kufa babake. Lakini tena wamesahau kwamba Mungu anasema shukuruni. Ukisoma kitabu cha Warumi, soma kitabu cha Warumi mlango wa 10. Kitabu cha Warumi mlango wa 10. Warumi
Ndugu zangu,
anasema ndugu zangu,
nitakayo sana moyoni mwangu,
nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu nimwombayo Mungu
na dua yangu nimwombayo Mungu ni kwa ajili yao,
ni kwa ajili yao
ili waokolewe.
Ili waokolewe. Look that. Rudia tena soma.
Ndugu zangu,
Anasema ndugu zangu,
nitakayo sana moyoni mwangu,
nitakayo sana mimi moyoni mwangu
na dua yangu nimwombayo Mungu
na dua yangu ni muombayo Mungu
ni kwa ajili yao,
ni kwa ajili yao Ili waokolewe.
ili Waokolewe.
Okay. Kwa hiyo huyu mtu alikuwa anaomba dua kabla ya watu hawajaokolewa. Kwa hiyo alikuwa anaomba dua ili watu waokolewe. Are you listening this? Kwa maana hiyo, nini maana ya dua? Dua ni maombi yanayoombwa kabla ya jambo fulani kutokea. Huyu mtu alikuwa anaomba, anasema hivi, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu, nitakayo sana
Ili waokolewe.
ili waokolewe. Maana yake hawa watu walikuwa hawajaokolewa bado. Kuna mtu mmoja ananielewa? Hawa watu walikuwa hawajaokolewa bado. Bado wako kwenye kizuizi, bado wako kifungoni. Lakini kuna mtu anaomba dua ili wale watu waokolewe. Ngoja nikwambie maombi ya dua yakoje. Maombi ya dua yako hivi. Una mpango wa kusafiri kesho. Maombi unayoomba leo kwa ajili ya safari yako kesho ni dua. Sio unaelewa? Unajua kwamba kuna jambo litatokea kesho. Maombi unayoyaomba leo kwa ajili ya kesho ni dua. Kuna mtu ananielewa? Haleluya. Na ukiingia kwenye dua, ukiomba leo kwa ajili ya safari yako kesho, si unalala usiku? Ukilala usiku unaona Mungu anakuonyesha safari yako. Umepanda gari ya blue. Lakini ile gari ya blue inapata ajali. Puu, inaanguka. Alafu unashtuka. Nimeota ndoto. Nasafiri, alafu gari ndio nimepanda ya blue imepata ajali. Unaamka kesho asubuhi. Unafika stendi, unakuta imebaki basi ya blue. Yaani ukiiona ile basi ya blue unakumbuka ndoto. Kwamba niliota nasafiri, nimepanda basi ya blue ikaanguka. Sipandi. Tayari umeshapata nini? Majibu. Lakini kwa nini umepata majibu? Ni kwa sababu uliomba dua. Ngoja nikupe mfano huu hapa. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 27.
Samueli wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 27. Naliomba nipewe mtoto huyu.
Anasema angalia lugha hii, usisome tu Biblia. Anasema naliomba nipewe mtoto huyu.
Bwana akanipa dua yangu.
Bwana akanipa dua yangu. Anaposema naliomba, maana yake kabla sina mtoto huyu nilimuomba Bwana huyu mtoto. Oh, come on somebody. Anasema naliomba nipewe mtoto huyu. Maana yake tayari ana mtoto mkononi. Lakini anakumbuka kwamba naliomba, maana yake niliwahi kuomba Bwana anipe mtoto huyu. Alafu anasema Bwana akanipa dua. Hajasema Bwana akanipa ombi langu. Anasema Bwana akanipa dua yangu. Maana yake huyu mwanamke anayeitwa Hana alikuwa anaomba mtoto kabla hajapata mtoto. Amen. Siku moja Biblia inasema kwamba Hana akaenda kanisani madhabahuni kwa Bwana. Akalia na kuomba. Amen. Anaomba Mungu apewe mtoto. Na Hana akaclarify. Akamwambia Bwana, naomba unipe mtoto mwanamume. Na huyu mtoto ukinipa mwanamume, nitamleta madhabahuni kwako ili akutumikie. Mungu akaona, Hana, siku zote ulikuwa wapi kuomba maombi haya? Umepoteza miaka miwili unaomba mtoto. Ungesema Bwana, nipatie mtoto mwanaume, nikizaa nitamleta akutumikie. Mungu akamtumbukiza Samueli kwenye lile tumbo. Sio kama unaelewa? Sasa Hana anasema hivi, nalimuomba Bwana nipewe mtoto huyu. Maana tayari ana mtoto mkononi, lakini sio kana kwamba ameomba mtoto, aliwahi kuomba, Mungu akamjibu dua. Mungu hakumjibu maombi, alimjibu dua. Ngoja nikwambie kitu. Brother, likikutokea tatizo saizi, ukaanza kuomba saizi, umechelewa. God will never answer. Why? Because it's already happened. Amen. Yaani ukipata tatizo, baba, ona tatizo hili. No, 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 no. No way. Limeshatokea. Kwa nini limeshatokea? Kwa sababu kuomba. Mungu hana namna ya kulibadilisha lisiwepo, limeshakuwa. God Can cure it, God can deliver it, God can heal it, lakini imeshakuwa. Ukigongwa na bodaboda ukapasuka mguu likavunjika, ukija kwetu manabii tunakuombea mfupa kapa unaunga, lakini una kovu. Kwani imeshakuwa? Utapona lakini eh? Kwa nini ukuomba kabla? Kwamba Baba, katika jina la Yesu, huu ni usiku umeingia Bwana. Ninajua Mungu utanipa pumzi ya uhai tena kesho. Ninaamuru Bwana, kila mguu wangu utakapokanyaga na achilia moto. Pako pahala ambapo shetani ametega mwiba, pako pahala shetani ametega mkuki unichome, pako pahala shetani ametega uchawi. Ninaomba Bwana, nitakapokanyaga pahala pale, ule uchawi ukapate kuteketea na zile kazi nitakazofanya kesho. Jehova, hey! Unajua kuna watu wanategewa uchawi miguuni hawajui. Kitu cha kwanza ambacho shetani anamfunga nacho mtu ni miguu, wala sio mikono, wala sio kichwa, wala sio akili, miguu. Eh? Kwa unapotembea kamba ikifungwa, unapokaribia pale Mungu anaachilia moto kwenye miguu yako, sababu jana uliomba moto. Kwa ukanyaga kwa jana kama imekatika. Unapoingia kwenda kuomba kazi yako, ukiingia unaingia tu mlango tayari miguu yako inageuka moto. Kila aina ya uchawi ukikanyaga, kila una uchawi unateketea. Kwa nini? Ulimwambia Bwana jana kwa ajili ya leo. Sio tu yani leo nimechoka, Mungu naomba nisaidie nilale salama katika jina la Yesu. Baba wewe ni mwaminifu. Amen. Asubuhi unaamka saa 2 kasoro, nimechelewa. Unaanza kwenda mjini. Ukipata matatizo usiseme Baba nimekukosea nini. Hakuna dua mbele yako. Kuna mtu ananielewa? Hakuna dua. Kwa nini mtoto wa Kristo upate tatizo? Kwa nini mwana wa Mungu upate tatizo mbele? Haukuomba jana. Maana kulikuwa hakuna dua kabla hujafanya. Hivi unaelewa ninachosema? Amen. Eh? Haya ni mafundisho makubwa sana. Sijui kama ufahamu wako unaweza uka. Hebu sema Bwana niwezeshe. Ufahamu wangu upokee. Na nitende sawa sawa na neno lako. Katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo unakuta kabisa kwamba okay, jana nilifanya dua kwa ajili ya leo. Oho, biashara zangu zinaharibikaje? Mimi namshangaa leo. Anaondoka hapa siku. Baba leo naenda Nairobi kwenye basi. Nairobi. Nanunua mizigo, akija huku watu hawanunui, anakopesha hawalipi. Anakopesha watu hawalipi. Kwa nini hawalipi? Hakuna dua. Fungua kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 8 mstari wa 30.
Uisikie dua ya mtumwa wako.
Sikiliza, anasema uisikie dua ya mtumwa wako.
Na ya watu wako Israeli.
Uisikie dua ya mtumwa wako na ya watu wako Israeli.
Watakapoomba wakikabili mahali hapa.
Look at that word, watakapoomba, lakini wakikabili. Hajasema watakapoomba wakifika. Wakikabili. Maana yake kuna dua itaombwa kabla hawa watu hawajafika. Oh. Kuna mtu mmoja ananielewa? Anasema, Bwana, isikie dua ya mtumwa wako na ya watu wako Israeli watakapoomba wakikabili. Neno kukabili maana yake nini? Kukaribia. Sasa dua ni maombi yanayoombwa kabla ya jambo fulani kutokea. Kwa hiyo hawa watu walikuwa wanatakiwa kuombwa watakapo malizia.
Naam, sikia huko mbinguni makao yako, nawe usikiapo samehe.
Haya. Huyu jamaa alikuwa yeye ndo aliwahi kuomba dua. Huyu jamaa aliwahi kuomba dua. Amen. Anamwambiaje Bwana? Anamwambia Bwana, sikia dua ya mtumwa wako na maombi ya watu wako Israeli watakapoomba. Amen. Watakapo, maana yake hawajaomba bado. Lakini wataomba time gani? Hiyo dua itaombwa hawa watu wakikabili, sio wakifika. Wakifika sio dua tena. Hiyo ni aina nyingine ya maombi mtakayoyaomba hapo ndani. Usianze kumwomba Mungu biashara yako ichanue, umeshafungua duka. Tanguliza dua kwanza kabla huna flame, huna chochote, una mawazo.
Biashara, piga dua yako kwa Bwana.
Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 49.
Aha.
Basi uyasikie maombi yao
Sikiliza, anasema basi uyasikie maombi yao
na dua yao
Umeona aina ya pili ya maombi hiyo? Anasema basi uyasikie maombi yao na dua yao. Maanake hawa watu wataomba, lakini kabla ya kuomba watafanya nini? Dua. Ehe.
huko mbinguni, makao yako, ukaitetee haki yako, haki yao.
Huko mbinguni makao yako, ukaitetee haki yao. Hawa watu walikuwa hawana haki, lakini wanakwenda kuomba dua na kufanya maombi. Watakapoomba hayo maombi na dua, Mungu asikie maombi yao na dua yao, akaitetee. Akaitetee haki yao. Kuna mtu mmoja ameelewa? Hebu nisomea.
Basi uyasikie maombi yao na dua yao huko mbinguni, makao yako, ukaitetee haki yao.
Yaani Mungu ukisikia dua ya hawa jamaa, nenda ukaitetee haki yao. Maana hawa watu bado hawajapokea hiyo haki. Kwa hiyo watakapoomba dua, Mungu tangulia ukaanza kuitetea haki yao kabla hawajafika kwenye haki yao. Ili uweze kupokea majibu ya maombi yako kwa urahisi, ni lazima ujue aina ya maombi na namna ya kuomba. Nitahitaji kuanza kufanya na nanyi mazoezi kwamba jamani, kesho tutafanya maombi ya dua. Nenda ukaandike maombi yako 10 unataka Mungu akufanyie mwezi wa 5. Amen. Mwezi wa ngapi? Wa 5. Tunakuja hapa tunafanya dua kwa ajili ya mwezi wa ngapi? Wa 5. Alafu nenda ukatunza hayo maombi yako. Ukifika mwezi wa 5 utakuta hilo tiki, hilo tiki, hilo tiki, tiki, tiki. Yes. Tulifanya dua, Bwana umenijibu dua yangu. Kuna watu leo mnaishi maisha ya shida, lakini mnaishi maisha ya shida ni kwa sababu hakuna dua kwenu. Wewe unaanza kuiombea ajira, umeshapeleka fomu za, yaani umepeleka vyeti kwenye ofisi. Umepeleka vyeti mahali unataka kuomba ajira. Alafu naanza, Baba naomba Bwana hii kazi naomba nipate. Kabla hujaomba ajira, mwambie Bwana, mbona hii kazi imetangazwa? Vyeti vyangu hivi hapa. Sipeleki mpaka nikwambie mambo yafuatayo. Wafalme wa Kwanza mlango wa 9 mstari wa 3.
Bwana akamwambia, nimeyasikia maombi yako na dua zako
Sikiliza hilo jibu. Sasa Mungu amesikia. Anasema Bwana akamwambia, nimeyasikia maombi yako na dua yako.
ulizotoa mbele zangu,
Ulizo. Angalia hilo neno ulizo. Manake huyu mtu alitoa dua, alitoa na maombi kabla Mungu akasikia. Sasa Mungu anamjibu, anasema hivi, nimesikia maombi yako, nimesikia na dua zako. Ulizofanyaje?
ulizotoa mbele zangu. Nimeitakasa nyumba hii uliyoijenga.
Aya. Si unaelewa? Hii nyumba ilikuwa inaombewa utakaso. Lakini kabla haijatakaswa jamaa aliomba dua kwamba Baba, nikimaliza kujenga nyumba hii, naomba uitie mafuta, naomba uitakase, ipe neema hii nyumba Bwana. Angalia Bwana nyumba hii, watu wataiimbia hii nyumba, watu wataku. Hey, Mungu akaona okay. Sasa Mungu akamjibu akamwambia, Bwana sikiliza, nimesikia maombi yako na dua yako ulizozitoa. Nami nimefanyaje?
Nimeitakasa nyumba hii uliyoijenga ili niweke jina langu humo milele.
You see? Hivi unaelewa? Sasa ngoja nikwambie kwa nini huyu mtu alifanikiwa kujenga nyumba. Unajua kwa nini alifanikiwa? Sasa alikuwa anajenga nyumba. Unajua kwa nini alifanikiwa? Kwa sababu alimwambia Mungu, Mungu nikimaliza kujenga nyumba hii weka jina lako. Nataka Mungu ndani ya nyumba hii jina lako likae. Mungu, ngoja nikusaidie. Kwa Mungu akamsaidia, ile nyumba ikajengwa haraka haraka ikaisha. Ilipoisha Mungu akamjibu akamwambia, Bwana sikiliza. Nakujibu juu ya maombi yako na dua zako ulizozitoa. Manake ulitoa kabla hujajenga nyumba hii. Sasa leo hii nimeitakasa hii nyumba, Lakini baada ya kumaliza kuitakasa nimeweka jina langu.
Tena macho yangu na moyo wangu utakuwako hapo siku zote.
Wow. Jesus Christ. Nini maana ya sala? Nisikilize. Sala imegawanyika kwa makundi matatu. Sala imegawanyika kwa makundi moja, ombeni nanyi mtapewa. Hiyo ni aina ya kwanza ya sala. Ombeni nanyi mtapewa. Hii ni aina ya kwanza ya sala. Sala kipengele A. B, bisheni nanyi mtafunguliwa. Hiyo ni kipengele cha pili ndani ya sala. Tatu, tafuteni nanyi mtaona. Hiyo ni nini? C. Aha. Kwa hiyo sala imebeba vipengele vitatu. Cha kwanza, ombeni nanyi mtapewa. Cha pili, bisheni nanyi mtafunguliwa. Na cha tatu, tafuteni nanyi mtaona. Iko hivi. Ukifanya sala ya kuomba kitu kwa Mungu, Mungu atakupa. Amen. Lakini ukishaomba ukapewa, ukipoteza tafuta. Nisikilize. Mungu huwaga hatoagi kitu mara mbili. Akitoa mara moja, ukipoteza tafuta. Amen. Ukiomba hujapewa, maana yake uko nje ya wingu lake. Gonga ili ufunguliwe. Ukiona unaomba upewi, maana yake uko nje. Gonga ili ufunguliwe. Usijali, vyote hivi nitafundisha. Unawezaje kugonga ukiona hujajibiwa? Relax, usiwe na haraka. Amen. Sasa kama sala imegawanyika katika hivi vitu vitatu, ombeni nanyi mtapewa, tabisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi. Unajua Yesu alikuja kujibu kipengele cha tatu katika sala. Tafuteni nanyi. Yesu alikuja kutafuta. Alikuja kutafuta nini? Kilichotolewa kikapotea. Yesu anasema nimekuja kutafuta kilichopotea. Kwa hiyo Yesu kuja kwake ni kusaidia watu ambao walikuwa nje, maana yake wameomba hawajapewa, wamebisha hawajafunguliwa, akaja kusaidia kutafuta kilichopotea. Kilipotelea kwenye bustani ya Eden. Uwepo wa Bwana ulipotea. Yesu akaja kurejesha kilichopotea. Na ndio maana anasema hivi, nilitumwa kurejesha kondoo wa Israeli aliyepotea. Kwa hiyo Yesu alikuja kujibu kipengele cha tatu ndani ya sala. Sasa na ndio maana Yesu alisema hivi, kwa sababu yeye amekuja kujibu kipengele cha tatu katika sala, akasema ninyi mkitaka kuomba ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku. Maana yake na waruhusu ombeni, nimeshatafutia. Oh. Amen. Amen. I don't know if people getting what I speak. Anyway. Naona yamekuwa makubwa sana. Ngoja tuishie hapa kwa leo. Let me finish now for the last time. Ukisoma kitabu cha Mathayo mlango wa 6 mstari wa 9. Now I am finishing for the last time. Mathayo 6. I am finishing now for the last time. Mstari wa 9.
Mathayo 6 mstari wa 9.
Come on.
Basi ninyi salini hivi:
Aha, sasa kwa nini Yesu anasema ninyi salini hivi? Hakusema tafuteni, anasema salini hivi.
Baba yetu uliye mbinguni,
Yaani ombeni kwa Baba aliye juu.
jina lako litukuzwe,
Kwa sababu Mungu anastahili kupewa sifa.
ufalme wako uje,
Yeye ndio mwenye mamlaka na utukufu.
mapenzi yako yatimizwe
Mungu anaweza akafanya lolote analojisikia kwenu.
hapa duniani kama huko mbinguni.
Anaweza akafanya hapa ama akafanya mbinguni.
Utupe leo riziki yetu.
Ninyi ombeni kila mtakachotaka kitimie kwenu. Riziki manake kazi, biashara, sijui chochote ambacho unaona ni riziki kwako. Ombeni nanyi Utapewa. Ehe.
Utusamehe deni zetu.
Utusamehe deni zetu. Kwa nini sema utusamehe makosa yetu? Kwa sababu kosa ulilofanya ulipewa ukapoteza. Sio, unaelewa? Amen. Anaposema utusamehe deni zetu, maana yake utusamehe makosa. Makosa gani? Makosa ya kupoteza ulichotupatia. Imepotea. Kwa utusamehe kwa haya makosa. Mungu anaweza kuweka utukufu kwako, ukatenda dhambi, utukufu ukapotea. Utukufu kishapotea, unarudije kwako? Kwa toba. Oh, come on somebody. Kwa hiyo lazima uombe rehema ili kilichopotea kirejee. Na ndio maana akasema hivi, ombeni Mungu awasamehe makosa yenu ili alivyowapa msivipoteze tena kesho. Mkikosea vitapotea. Mtakuwa watu wa kupewa, mnapoteza, mnapewa, mnapoteza, mnapewa, mnapoteza. Kwa hiyo ombeni sana Mungu asamehe makosa yenu.
Kama tuwasamehevyo wadeni wetu.
Kama na sisi tunavyowasamehe wale wanaotupotezea vya kwetu. Kuna mtu mmoja amenielewa? Kuna mtu mmoja amenielewa? Weka nukta hapo. Hem, sema naweka nukta. Hem, sema naweka nukta. Tuonane Jumapili. Stand up.